Amen.
Na wewe una Yordani yako. Na wewe una mto wako. Siku ya leo lazima uende ng'ambo nyingine. Wapige wakatae wakubali. Leo lazima uvuke. Leo ni siku ya muujiza. Hata kama wa ugonjwa ulikuwa hausikii maombi, leo unasikia kwa jina la Yesu. Maana ni siku ya tatu. Usikae kwenye siku ya tatu ya jirani yako, ya kwako. Haleluya. Na mimi natamani leo navuka.
Amina.
Leo navuka. Usipovuka wewe, mimi navuka. Kesho nakupungia mkono, nasema leo uko pale pale. Iko ng'ambo nyingine. Ina maana barikiwa.
Amen.
Ina maana barikiwa.
Amen.
Yoshua alimwamini Mungu, na kwa sababu alimwamini Mungu, alijua Mungu akisema amesema, hajawahi sema uongo.
Amina.
Akamtukuza Mungu, akamwamini Mungu kwamba siku ya tatu inakuwa sio ya kawaida.
Amina. Amen.
Imani yake ikakaa kwenye siku ya tatu kwamba Mungu hakuna hapa, navuka. Mimi ninakwambia hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, siku ya tatu nashinda. Haijalishi ameandaa sherehe ngapi, anasherehekea maumivu ya kwako, subiri siku ya tatu.
Amina.
Amen, amen. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Siku ya tatu, siku ya tatu Wayahudi waliishughulikia mauti iliyotaka kuwamaliza. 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 Kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 17. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala msinywe muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii mauti ilitengenezwa na mtu mmoja anaitwa Hamani. Na hii mauti ilitengenezwa muda wa mwaka mzima, bado inasukwa. Ilianza tarehe 1, ilitengenezwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Kutimizwa ilitakiwa itimizwe tarehe 1 ya mwezi wa 12. Kwa mwaka mzima mauti imetengenezwa na watu hawakugundua, lakini mtu mmoja anaitwa Mordekai aligundua kwamba kuna mauti imetengenezwa, hata kama sio ya leo, hata kama sio ya mwezi unayekuja, ina mwaka mzima inatuandaa. Alipoelewa namna hiyo, Mordekai akajua tuna Esta kwenye nyumba ya mfalme. Kwa akatuma watu, nenda akamwambia Esta. Wakati huo Esta alikuwa amefarakana na mume wake mwezi mzima. Akamwambia, siwezi nikaingia kwa mume wangu kwa sababu si unajua sheria ya kifalme, ukienda bila utaratibu na kufa tu.
Mordekai akamwambia, usijivune ukafikiri uko kwenye nyumba ya mfalme. Hii mauti inawataka Wayahudi. Kama wewe ni Myahudi utakufa huko. Kwa lazima usikilize. Esta kaelewa. Alipoelewa sasa nafanyeje? Na ni kweli kuna sheria inasema ukienda tu bila kuruhusiwa kwa mfalme unauawa. Sasa hajaruhusiwa. Mordekai anataka aingie akawaombee Wayahudi wote waponywe na ile mauti. Inakuweje? Esta anatetemeka. Esta anaogopa. Na Mordekai alikuwa ni mjomba wa Esta. Na alikuwa na amri ya kiroho. Alikuwa na mamlaka ya kiroho. Ukiona amesema linatokea. Ndio maana akamwambia Esta, mwambie Esta asijivune. Asifikirie aliolewa kama kwa ajili ya uzuri. Aliolewa kwa ajili ya kipindi kama hiki. Sasa umefika. Aombee Wayahudi. Mjomba amekasirika kwa ajili ya Esta. Na Esta amelelewa na mjomba, anajua mamlaka ya kiroho aliyokuwa nayo. Akajua ni kweli nitakufa mimi na mlango wa baba yangu. Wacha nijitoe mhanga. Kama nakufa, acha nife. Lakini nilitende neno la mjomba. Haleluya.
Amen.
Mjomba mlokole yule amewabeba Wayahudi wote, wapo ndani ya mjomba.
Amen.
Esta akasema, okay, nimesikia. Mwambie mfalme, mwambie Mordekai waende wakafunge siku tatu. Siku ya kwanza bado, siku ya pili bado, siku ya tatu kuna ukurasa utafunguliwa.
Amina.
Kwa Esta imani yake ilikuwa namba 3.
Amen.
Sijajua wewe imani yako iko namba ngapi? Unajua hizi imani zina viwango wango. Ukifuatilia imani ya Daudi ilikuwa na namba 6. Sasa sijajua ya kwako wewe ina namba ngapi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Esta imani yake ilikuwa na namba 3. Kwa hiyo siku tatu aliamini, siku tatu. Maombi yakiombwa siku tatu, mauti inakwisha, inashughulikiwa.
Amen.
Walipoomba siku tatu, walipoomba siku tatu, ile siku ya tatu akavaa kama mfalme. Kumbuka sio mfalme. Siku ya tatu Esta akavaa kama mfalme. Hapo akatokea. Sio wajuzi aliyekuwa anaogopa yule. Hey, yupo kwenye namba 3 leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko kwenye namba 3 leo. Haogopi chochote, hajali chochote. Mama amesimama akavaa kifalme. Mlango wa 5 mstari wa kwanza, angalia. Mlango wa 5 mstari wa kwanza anasema hivi: Ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali. Sema amen.
Amen.
Ongeza mara ya pili.
Yeah.
Malizia ile ya muujiza.
Yeah.
Akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni nini haja uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyoiandaa. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile Aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii, haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pako. Sema amina. Sema amina tena. Malizia hiyo ya muujiza. Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Hii siku ni siku ya ajabu sana. Baada ya ile mauti kushughulikiwa, baada ya ile mauti kushughulikiwa, Wayahudi wamekaa kwenye maombi siku tatu. Wayahudi wamelia machozi siku tatu. Ilipoisha ile siku ya tatu, Esta akapata ujasiri wa kuvaa mavazi. Esta alikuwa ni mtu wa ajabu. Kumbe mavazi ya kifalme alikuwa nayo, lakini asingeweza kuvaa mpaka akae kwenye namba tatu. Alikuwa anaitafuta namba tatu. Maana yake nini? Ina maana yale mavazi hayawezi akageuza kitu chochote, lazima iweko nguvu inayotokana na siku tatu za Wayahudi. Lakini kama ni mavazi yalikuwepo, yalikuwepo yale mavazi. Mwanamke alijua, mwanamke alikuwa na ufahamu, mwanamke alielewa kwamba haya mavazi hayawezi akageuza jambo, lakini ziko siku tatu za maombi. Zile siku tatu zitaumba jambo, siku tatu zitaleta muujiza, siku tatu zitaleta mwelekeo. Siku tatu wakakaa ndani ya siku tatu wanalia tu. Esta naye analia mahali na wajakazi wake siku tatu wanalia, ili kwamba Mungu aweze kubadilisha ukurasa wasife. Maana muda wa kuhubiri bado, muda wa kuimba bado, muda wa kushangilia bado haujafika. Lazima wakae kwenye maombi. Na wewe ukiona maombi, ukiona adui amekutengenezea jambo, mwambie nina siku tatu. Haleluya, siku tatu. Na unaweza kutangaza kabisa kwamba muda wa kufa mimi bado, muda wa kufa mimi bado, hata kama wamepanga, lakini muda wa kufa mimi bado. Nasema muda wa kufa mimi bado. Haijalishi wamechinja mnyama, haijalishi wametambika, haijalishi wametambikiana, lakini muda wa kufa wewe bado. Wayahudi wakaigomea mauti iliyotengenezwa na Hamani, wakaigomea mauti iliyofinyangwa na Hamani, wakasema tunaye Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka, atageuza mambo tu, atageuza mambo. Hatukubaliani na kiinga cha wachawi kilichotengenezwa kwamba Wayahudi wauawe. Wayahudi hawa hawa wanaomwabudu Mungu aliye hai, labda kama ni Wayahudi wengine, lakini kama ni Wayahudi wanaoongozwa na mlokole Mordekai na Esta akiwepo, hakuna kufa. Na mimi ninatangaza, kama wewe ni mlokole, hakuna kufa. Uchumi wako hakuna kufa, ndoa yako hakuna kufa, huduma hakuna kufa, kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya tatu, haleluya. Siku ya tatu, 1, 2, 3. Nakwambia siku ya tatu lazima aliye kiwete asimame, aliye kipofu aone, aliye Sikia huko ndani amani, kwa sababu kuna tatu. Unajua siku ya tatu ikifika, huwezi ukahimizwa kuomba. Wewe mwenyewe utasikia kuomba. Siku ya tatu huwezi kuhimizwa, wewe mwenyewe utasikia, kwa sababu alama tatu ya tatu si ya kawaida. Haleluya, Yesu Kristo. Na mimi ninasema ndani ya moyo wako uone, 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 uone Jesus, lazima uone. Hata wamefinyanga wakina nani, hiyo mauti na kufuatilia ipandie. Leo ni siku ya tatu ya muujiza wa mtu, haijalishi wametoa mtu, wewe ni zaidi ya wote, maana ni siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya tatu. Wanandoa ni siku ya tatu, vijana ni siku ya tatu, wajane ni siku ya tatu, wahubiri ni siku ya tatu, walimu ni siku ya tatu, waimbaji ni siku ya tatu, wachungaji ni siku ya tatu. Lazima utokee mwili na mwili kabisa. Jesus, ndiyo Bwana, ndiyo. Oh! Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Angalia huo mto ulioko mbele yako, huo mto walioweka eti havuki, hamalizi mwaka huu, eti havuki hapa, eti wametenga mtego, anasema hapa hapiti, hapa hapiti. Waambie leo ni tatu, leo tatu, leo tatu, leo tatu, miguu ni mepesi, leo tatu, leo tatu, mikono mepesi, leo tatu, leo tatu, moyo umefunguliwa, leo tatu, leo ni siku ya ajabu, leo ni siku ya ajabu. Ndio, tayari, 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 kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka. Beba sanduku kama walibeba sanduku wakauendea huo mto, na we beba upako, beba upako, uiendee huo mto, huo mto, huo mto. Haijalishi ni mto wa mauti, haijalishi ni mto wa namna gani, tembea uendee. Lazima uache njia upite kwa jina la Yesu, lazima uache njia. Leo ni siku ya tatu, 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 leo ni siku ya tatu. Waliojivuna hawawezi wakajivuna, Hamani anauawa siku ya tatu. Hamani anakufa siku ya tatu, Hamani anakufa, anauawa, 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 anauawa. Aliyekamata ukiroho wako, ndio, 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 aliyekamata ukiroho wako, aliyekamata miguu yako, aliyekamata imani yako. Ah, Yesu, moto unapita hapa, moto unapita hapa. Vuka Yordani ya kwako, vuka Yordani ya kwako, vuka Yordani ya kwako. Nenda ng'ambo ya mafanikio, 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 ng'ambo ya mafanikio, ng'ambo ya mafanikio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale makuhani waliyebeba sanduku, waliyebeba uwepo, walikanyaga maji, maji yakaogopa, walikanyaga maji, maji yakaogopa, yakatimika. Walikanyaga maji, maji yakatimika. Uko muujiza siku ya tatu, uko muujiza siku ya tatu leo, uko muujiza, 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 uko muujiza. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na rehema zako na mkono wako upite mahali hapa. Siku ya ajabu, nasema siku ya ajabu, nasema siku ya ajabu, nasema siku ya ajabu. Walioonewa hawaonewi tena, waliokandamizwa hawakandamizwi tena. Leo ni siku ya kuvuka, leo ni siku ya kuvuka, leo ni siku ya kuvuka. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti iliyo Nguvu zake, mbingu zimeachilia nguvu zake. Yesu asante, asante Yesu, achilia nguvu ya ajabu ya kuwavusha watu kwenye laana, ya kuwavusha watu kwenye mauti, ya kuwavusha watu kwenye giza, ya kuwavusha watu kwenye vifungo, ya kuwavusha watu kwenye mikosi. Siku ya ajabu, siku ya ajabu, siku ya ajabu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu ulio hodari, mkono wa Mungu ulio hodari, pokea uvuke leo, pokea uvuke leo, pokea uvuke leo, uvuke leo, uvuke leo, uvuke leo, moyo uvuke leo, imani ivuke leo, kipawa kivuke leo, kivuke leo, uchumi uvuke leo, ujana uvuke leo, ndoa ivuke leo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Oh, vuka leo, oh, vuka, vuka, vuka leo, kanyaga maji, kanyaga maji, kanyaga maji, endelea mbele, kanyaga maji, endelea mbele, kanyaga maji, endelea mbele, kanyaga maji, endelea mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliyeitwa kwa hasara, hakuna aliyeitwa kwa hasara, hakuna aliyeitwa kwa hasara. Mungu gusa moyo, Mungu gusa nafsi, Mungu gusa mwili, Mungu gusa mwili, jalia kibali na neema ya kuendelea mbele. Huyu anayenisikiliza, huyu aliyoko mbele yangu, Baba Jehova Shama, Baba Jehova Nisi, Baba Jehova Shiri, Baba Jehova Shama, Riaporia Saka, achilia uweza na nguvu, mamlaka yako, upako wa moto, upako wa moto wa kupigana na kuwashinda maadui, upako wa moto, upako wa moto katika jina la Yesu. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Mkono wa Bwana ulio hodari, mkono wa Bwana ulio hodari. Aliye dhaifu aseme mimi hodari, aliye dhaifu aseme mimi hodari, aliye dhaifu aseme mimi hodari. Leo ni siku ya uhodari, leo ni siku ya uhodari, leo ni siku ya uweza, leo ni siku ya nguvu, leo ni siku ya kufanikiwa, leo ni siku ya kushinda, leo ni siku ya kwenda mbele, leo ni siku ya kwenda kiwango kingine, leo ni siku ya kwenda ng'ambo nyingine, ng'ambo ya baraka, ng'ambo ya baraka, ng'ambo ya baraka, ng'ambo yenye neema, ng'ambo ya utukufu, ng'ambo yenye baraka nyingi, ng'ambo nyingine, ng'ambo nyingine, ng'ambo nyingine, nasema ng'ambo nyingine, ng'ambo nyingine, kwa jina la Yesu. Tumekaa ng'ambo hii ya tosha, tunaiendea ng'ambo hiyo, tunaiendea ng'ambo hiyo, tunaiendea ng'ambo hiyo, tunaiendea ng'ambo hiyo, ng'ambo ya matunda, ng'ambo ya kufanikiwa, ng'ambo yenye asali, ng'ambo yenye maziwa na asali, ng'ambo yenye mabubujiko, ng'ambo isiyo na jangwa, ng'ambo yenye visima, ng'ambo yenye baraka. Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu Jesus, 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 Jesus. Katika jina la Yesu, aliyefungiwa njia yake leo ifunguke. Aliyefungiwa hiyo njia leo afunguliwe, afunguliwe, aone njia, aone njia. Hiyo milima iliyokaa mbele yako inatawanyika hapo, unapita, mlango unaonekana, unapita leo, unapita leo, unapita leo, unapita leo. Nchi kame na uchovu uliokuwa umewekwa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unavuka, unahama kwenye hiyo nchi, unahama kwenye hiyo nchi. Yesu asante. Yale majeshi ya adui yaliyosema wamewapata, hatujapatikana. Mkono wa Bwana una nguvu na nguvu za Mungu ni nyingi upande wa kwetu, na nguvu za Mungu ni nyingi upande wa kwetu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila mmoja awe huru katika imani, kila mmoja awe huru katika imani, kwa jina la Yesu.
Wameweka kitambaa, haijalishi wameweka chuma, haijalishi wameweka ngozi ya mnyama, haijalishi wakasema wewe upiti. Nasema iko njia, iko njia, iko njia, unapita. Roho yako inapita, roho yako inapita, roho yako inapita, roho yako inapita, roho yako inapita. Hizo nyavu zote walizoweka zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto. Hizo nyavu walizoshirikiana kutega mitego zinawaka moto, zinawaka moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja waliyekutegea mauti wakasema hapa, oh, anaingia ndani ya kaburi, wakakuchimbia hilo kaburi, wakakuchimbia hilo kaburi, wakakuchimbia hilo kaburi. Leo nakwambia unatoka, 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 unatoka. Panda juu kwa jina la Yesu, panda juu, hata kama ulikuwa chini, panda juu, panda juu, panda juu, nakuamuru kwa jina la Yesu, panda juu kwenye hilo kaburi la babu na bibi, panda juu kwa jina la Yesu, panda juu kwa jina la Yesu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus, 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 Jesus. Unatoka chini, unatoka chini, unatoka chini tu, unatoka, unatoka, unatoka. Hata kama walikufunika na mabulangeti ya wafu, na yale mabulangeti ya wafu waliokufunika ili usitoke, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, na kuita leo kwa jina la Yesu, njoo katika nchi ya walio hai, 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 njoo katika nchi ya walio hai. Toka mautini, toka mautini, ingia uzima, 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 ingia, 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 ingia. Uone neema, uone baraka, uone uzima, uone furaha, uone mashangilio. Oh, kwa jina la Yesu.